Msanii mashuhuri na mwanasiasa Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine anafanya mazoezi kwa ajili ya tamasha lake la kwanza tangu alipojitosa katika uwanja wa siasa mwaka jana. Kwa muda mrefu Bobi Wine amewekewa vizingiti katika harakati zake za kuandaa matamasha kutokana na hofu ya utawala kuwa angetumia jukwaa hilo kueneza itikadi yake ya vuguvugu lake la kisiasa la People Power au nguvu za umma. Ama baada ya vuta ni kuvute kuhusiana na tamasha hilo alilolipa jina la Kyarenga lililopangiwa awali kufanyika uwanja mkubwa wa michezo wa Nelson Mandela, Bobi Wine ameruhusiwa kufanya tamasha lake kwenye eneo lake la mapumziko la One Love Beach lililoko kwenye ufukwe wa Ziwa Victoria.
Well, I have a plan of doing 43 songs. However, I want my fans to keep requesting to make sure their songs don't miss out, their favorites don't miss
Hata hivyo, tamasha hilo litafanyika chini ya masharti makali yanayohusisha polisi na majeshi kudhibiti hali ya usalama, wakati Bobi Wine akiwatumbuiza mashabiki wake kwa zaidi ya nyimbo 43 alizotunga hivi karibuni.
out. Security is guaranteed. You can dress the way you want. We take care of that. You see me? Everything plug in, nothing plug out. Everything set.
Mashabiki wa Bobi Wine wameapa kuwa hawatamtupa mkono gwiji wao licha ya mazingira yaliyowekwa na vyombo vya usalama.